Haleluya.
Hallelujah.
Sema damu, sema nguvu.
Say blood. Say power.
Kuna vitu viwili hapa
There are two things here
tunavyofundisha ambavyo vinaenda pamoja: nguvu, damu.
which I am teaching, which they are going together. The power, the blood.
Nguvu, damu.
The power, the blood.
Ikaleta
It brought
nguvu ilipo nini?
the power which is inside the blood.
Ndani ya nini? Ndani ya damu. Ndani ya nini? Ndani ya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Fungua kitabu cha Kutoka.
Open the book of Exodus.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambia, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 7. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Naruka tena na mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefunga viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Mstari wa 12. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu mtakapoipiga nchi ya Misri. Niangalie,
Look at me.
nafundisha nguvu iliyopo ndani ya damu.
I am teaching the power which is inside the blood.
Pasaka
The Passover,
ilianzia wakati wa Musa.
it started in the time of Moses.
Ilianzia wakati gani? Ilianzia wakati gani?
It started during the time of Moses.
Pasaka ilianzia wakati wa Musa.
The Passover started during the time of Moses.
Na ilianziaje?
And how did it started?
Baada ya Mungu kumtuma Musa kwenda Misri,
After God sent Moses to go in Egypt,
Mungu alienda akajidhihirisha kwa ishara nyingi kule Misri,
and God went there and he manifested himself with great signs,
ili kwamba
so that
Farao aachie Israeli
Pharaoh may release the Israelites, so that they can come out from Egypt to Canaan.
watoke Misri kwenda Kanaani. Wakati ule,
At that time,
pamoja na Mungu kumtuma Farao, pamoja na Mungu kumtuma Musa,
even though Musa sent Moses, it was not simple
haikuwa rahisi Farao kumwachia
Pharaoh to release
Israeli kutoka katika ile nchi,
Israel to come from that country, because that land,
kwa sababu ile nchi walikuwa wanafaidika
they were getting profits from Israelites, because they were their slaves.
na wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa ni watumwa wao. Walikuwa nini?
They were their slaves.
Walikuwa nini?
They were their slaves.
Walikuwa wakijipatia faida
They were getting profits from them.
kutoka kwao, na haikuwa rahisi
And it was not easy to release them,
kuwaachilia watoke katika ile nchi.
to move away from that land.
Mungu akamtuma Musa.
God sent Moses.
Mungu akajifunua sana
God revealed himself
ili Farao aweze kumwachia Israeli,
so that Pharaoh can release Israel.
lakini alikataa.
But he refused.
Lakini ilikuwa ni makusudi ya Mungu,
But it was the willing of God, because
kwa sababu wakati Mungu alimtuma Musa
when God sent Moses, he told him one thing: I am sending you to go to Pharaoh,
alimwambia kitu hichi: ninakutuma, nenda kwake, atakataa kuachia
and he will refuse to release Israel,
na nitaufanya moyo wake kuwa mgumu,
and I will harden his heart,
Ilikuwa kazi ngumu sana.
It was a very hard work.
Angalia,
Look upon that.
ni sawa vile mtu ametumwa kwako
It's like somebody has been sent to you
ili umwachie yule mtu ambaye anakuletea faida.
so that you can release the person who is releasing benefits to you.
Jambo la kwanza, ni ngumu kumwachia kwa sababu kuna faida anayokupa.
The first thing, it is very hard to release because there is profit you are getting.
Huyu Farao cha kwanza alikuwa ni ngumu kutoka sababu alikuwa anawapatia faida.
First of all, Pharaoh refused to release Israelites because he was getting profits from them.
Alafu jambo la pili, Mungu akaweka tena na moyo wa Farao
And the second thing, God hardened the heart of Pharaoh.
kuwa mgumu.
He hardened the heart of Pharaoh.
Kwa nini kwa mgumu?
Why he did so?
Kwa sababu Mungu alitaka kujitambulisha
Because God wanted to introduce himself inside the earth, so that how he is.
ndani ya dunia ya kwamba yeye yupoje. Kwa hiyo
So he is supposed to do so.
ikabidi akamtuma Musa.
He sent Moses.
Biblia inasema akajidhihirisha kwa ishara nyingi, miujiza mingi.
The Bible says he manifested himself by many signs, by many miracles.
Waliangalia wana wa Israeli walipigwa na viroboto,
The Israelites were smote by fleas, the frogs, many, many different things.
sura, vitu mbalimbali, lakini bado Farao alisema hapana, hapana, kwa sababu moyo wake ulikuwa mgumu.
But still Pharaoh, he said no. He said no. Because his heart was hardened.
Lakini mwisho
But he eventually, in Exodus chapter 11, the Bible says,
kwenye Kutoka 11 Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nitampiga Farao kwa pigo hili moja, kwa pigo hili moja, naye atawaruhusu mtoke katika nchi ya kwao
God told Moses, I will smite Pharaoh by one smite, by one smite, and he will allow you so that you can get away from his land.
muende katika nchi ya kwenu.
You go to your land.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kitu cha kwanza, Mungu alihitaji sadaka.
The first thing, God needed offering.
Sema sadaka, sema sadaka.
Say offering. Say offering.
Alimhitaji mwana kondoo.
He needed the lamb.
Alimhitaji nani?
He needed the lamb.
Alimhitaji nani?
He needed the lamb.
Alihitaji mwana kondoo.
He needed the lamb.
Haleluya. Na yule mwana kondoo alitolewa sadaka.
Hallelujah. And the lamb was being given an offering.
Na katika kumtoa sadaka, Biblia inasema alimchinja.
And when he was giving the offering, the Bible says he was being slaughtered.
Nyumba zote za Israeli walichinja.
And all the houses of Israel slaughtered the lamb.
Walichinja mwana kondoo.
They slaughtered the lamb.
Wakachukua damu yake.
And they took the blood.
Sema wakachukua damu yake.
Say they took the blood of the lamb.
Kwenye Kutoka 13 wakachukua damu yake wakapaka katika miimo ya milango.
In the Exodus chapter 13, they took the blood of the lamb. And they applied it on the bricks of the doors.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini wachukue damu?
Why did they took the blood?
Kwa nini wachukue damu?
Why did they took the blood?
Nataka nikuonyeshe kule ndani ya damu.
I want to show you the power which is inside the blood.
Kwa nini wasichukue damu wakaweka hapo juu?
Why did they take a piece of meat and they put on the doors?
Kwa sababu moja,
It is because of one reason.
damu ina tabia ya kuzungumza.
The blood has the habit of talking.
Andika pointi namba moja.
Right first point. The blood, any blood,
Damu yoyote ile ina tabia ya kuzungumza inapotolewa
has the habit of talking when it has been taken out in any altar.
katika madhabahu yoyote ile, katika madhabahu yoyote ile.
In any altar.
Sikiliza, kuna damu ambazo zinazonena katika madhabahu mbalimbali,
Listen, there is some blood which is speaking in different altars,
aidha za waganga wa kienyeji, za wachawi.
maybe of the witch doctors or the witches.
Kuna damu zinazonena
There are some bloods which are speaking out,
aidha ambazo sisi wenyewe tumezipeleka
either because we have taken it there ourselves,
au watu wamezipeleka
or some people have taken it there because of us.
kwa ajili yetu. Angalia, mimi nasema ile damu ambayo walitoa katika miimo ya milango
The Bible says the blood which they applied on the posts of the door,
ilikuwa kwamba ni ishara.
it was because it was the sign.
Kwa lugha nyingine, ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa inazungumza ya kwamba usiguse hii nyumba, isiguse hii nyumba, kuna kondoo ametolewa anayelinda hii nyumba.
In other meaning, it was the blood which was speaking that do not touch this house. Do not touch this house. There is a lamb which has been given out. Who is protecting this house?
Sikiliza, kama una damu inayonena juu yako,
Listen. If you don't have the blood which is speaking upon you, which is speaking good upon you, you're supposed to realize one thing.
inayonena mema, utambue jambo hili moja: lazima kuwepo na damu ambayo
There must be the blood which is speaking bad things upon you.
inanena mabaya juu yako. Angalia, huyu mwanakondoo ametolewa
Look, this lamb has been given out to the Israelites.
kwa wana wa Israeli, inanena mema kwa sababu wao ndio wametoa.
It is speaking good because they are the one who gave out.
Kwa maadui zao inanena mabaya.
To their enemies, it is speaking evils. Are you understanding me?
Unanielewa? Unataka kunielewa au nakuchanganya?
Have you started understanding me? Or I am confusing you?
Nakuchanganya.
Am I confusing you?
Asilimia kubwa mfano ya watu wengi ambao wa mjibu hapa,
For example, the highest percentage of the people who are living this town,
kuna damu ambazo zinazungumza
there are bloods which are talking upon you.
juu yenu. Kama sio damu ambayo ulipeleka wewe mwenyewe,
If it is not the blood which you offer yourself,
kuna damu ambayo imepelekwa na mtu mwingine ambaye yuko kinyume na wewe.
there is another blood which has been given out, which is speaking against you.
Jana nilikuwa redioni,
Yesterday when I was in the radio station, there was one question which I asked him.
kuna swali niliuliza, kwa nini ukienda kwa mganga, kitu cha kwanza atakachokifanya kwako lazima achanje mwili wako?
Why, if you go to the witch doctor, the first thing which will do to you, will cut off your body.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Uliwahi kujiuliza?
Have you asked yourself why?
Uliwahi kujiuliza?
Have you ever asked yourself why?
Unajua unasema unaona kawaida.
When you are being cut off your body, you see that it is normal thing?
Ah, sio kawaida.
No, it is not a normal thing.
Lazima utoe damu itakao kunenea kwenye ile madhabahu ya yule mganga wa kienyeji, kwa sababu madhabahu yoyote ile inategemea damu, damu, kafara za damu.
You must give out the blood, which will speak in that altar of that witch doctor. Because any altar is depending the blood, is depending on the blood, the sacrifice of the blood.
Hata madhabahu ya makanisani nayo inategemea kafara za damu,
Even the altars of the church, also it is depending on the sacrifice of the blood.
lakini damu sisi tunaitegemea
But the blood which we are depending on, the only one which have been spent from the cross.
ni ile moja iliyomwagika msalabani. Haleluya, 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 haleluya!
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Watu wengi ambao mko mahali hapa, mko connected, mko mna muunganiko, mmeunganishwa na madhabahu ya waganga wa kienyeji.
Most of people who are here, you have been connected. You have connection. You have been connected with the altars of witch doctors.
Kwa nini wenyewe kujipeleka?
Why? Because you went there yourselves.
Na zile damu ni miaka 10 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi bado inazungumza, bado inazungumza, kwa sababu damu ikishamwagika sehemu
And those bloods, it is about 10 years ago, but until now, it is speaking out. It is speaking out. Because if the blood is spilled somewhere, it cannot perish.
haiwezeki kupotea. Inawezekana miaka 100 iliyopita,
It can also be for 100 years ago, but it can speak, it can still speak out.
lakini bado ina uwezo wa kunena. Hebu angalia damu ya Yesu, ni miaka zaidi ya 2000 iliyopita,
You just see wash on the blood of Jesus. It is about 12 years ago.
lakini bado inanena mpaka kesho.
But still now it is talking until tomorrow.
Kuna kitu unaweza kukielewa?
Are you understanding some points right now?
Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, lazima atahitaji damu, na damu ya kwanza anayohitaji ni damu ya mwili wako, ni damu ya mwili wako.
When you go to the witch doctor, he must need a blood. And the first blood which he needs from you is the blood from your body. Is the blood from your body.
Sema damu ya mwili wako.
Say the blood from your body.
Hey, kwa nini?
Yes. Why?
Damu ya mwili wako
The blood from your body
ni nguvu inayokuunganisha na ile madhabahu ya mganga wa kienyeji,
is the power which is connecting you in his altar, in the altar of witch doctor.
ili ile mizimu ya mganga wa kienyeji kutambue,
So that the ancestors of the witch doctor can realize you,
ili yale majini yakutambue,
so that the devils can realize you, there must be a blood which will speak out that you, Asha, you have entered in their kingdom, and themselves they can receive you.
lazima kuwepo na damu itakayozungumza ya kwamba wewe Asha tayari umeingia kwao, na wao waweze kukupokea. Madhabahu ngapi za waganga zinazungumza?
How many altars of witch doctors are talking about you?
Eh?
Eh?
Unaweza kusema mimi siendagi tena.
You can say, I am not going there anymore.
Ni kweli uendagi tena, lakini katika ulimwengu wa roho upo kule, upo kule, upo kule.
It's true you are not going there again. But in the spiritual realm, you are there. You are there. You are there.
Nimeanza na damu yako.
I have started with your blood.
Kuna ile kuku unayemtoa,
There is a hen which you are giving as a sacrifice, or the cow you have given as a sacrifice, or the goat.
yule ng'ombe uliyemtoa, yule mbuzi uliyemtoa, sio umemtoa tu ukamwona amechinjwa, amechinjwa kwa ajili yako.
You have not given it for free, and you saw it is being slaughtered. It has been slaughtered because of you.
Kwa kwenye ile madhabahu anazungumza, pamoja kwamba haupo kule, lakini bado upo, kwa sababu kitendo cha kwenda,
So in that altar, the goat is speaking out. Even though you are not there, but you are there, you are still there. Because the action, when you take the action of going there, the action you have taken to go there, and you spilled out the blood, what does it mean?
kitendo cha kwenda ukaimwaga ile damu, maana yake pale umeingia nini? Makubaliano.
You have entered in a contract.
Kwa lugha nyingine tunasema agano.
In other meaning, we are saying the covenant.
Agano.
Covenant.
Hapo nazungumzia kwako binafsi,
I am talking about yourself.
sijazungumzia wale ambao usiowajua,
I have not talked about some people whom you don't know.
ya wengi ambao wametoa kuku, ng'ombe kwa ajili yako.
Of many people who have been giving out the sacrifice of cow and hen because of you.
Watu wanaona rahisi sana.
Some people, you have seen that it is simple.
Hujai kujiuliza swali,
You have never asked yourself the question,
kwa nini mganga akuchanje?
why is he cutting off your flesh?
Nani anakujiuliza swali?
Who has asked himself about the question?
Nani anakujiuliza swali kwa binafsi?
Who has asked himself about this question?
Unajifanya kama hujaenda kwa waganga.
You are pretending as if you have not gone to the witch doctors today.
Ukitaka unaweza zungumza.
If you want to understand what I'm talking about,
Ambao hajawahi kukanyaga kwa mganga wake, ambaye hana chale kwenye mwili wake, nyosha kidole.
those people who don't have cut in their bodies, raise up your hand if you don't have a cut.
Hauna chale, ngoja. Hujanielewa. Sijasema ambao umechanjwa.
I said,
Nasema ambao hauna chale, haujachanjwa kwenye mwili wako.
those who have not been cut off in witch doctors.
Hallelujah.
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 Angalia.
Just look.
Ile damu ambayo wana wa Israeli waliweka katika miimo ya milango,
The blood which the Israelites kept on their doors posts, to them, it spoke good.
kwao ilinena mema, kwa maadui zao ikawa kinyume,
To their enemies, it is spoken against.
ikanena mabaya.
It is spoken the evils.
Kama hujawahi
If you have never
kwenda ukajiunganisha
to go and connect yourself
kwa njia ya kuchanjwa
in the way of being cut off, or to give the sacrifice of hen, or goat, or cow,
au kupeleka kuku au kupeleka mbuzi au kupeleka ng'ombe au hata kupeleka mwanadamu mwenzako,
or even to take your fellow human being,
ujue lazima pia
you're supposed to understand.
kuna zilizopelekwa
You must understand that there are some bloods which have been taken there because of you, because of one thing.
kwa ajili yako kwa sababu moja. Mganga wa kienyeji au mchawi anapotaka kukuloga
The witch doctor or the wizard, when they want to bewitch you, they always use the blood.
lazima atumie damu, lazima atumie damu, lazima atumie damu.
They always use the blood. They always use the blood.
Kuku atachinjwa,
The hen will be slaughtered, and the sheep will be slaughtered, or goat, or cow, because of you.
kondoo atachinjwa, au mbuzi au ng'ombe kwa ajili yako. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa wana wa Misri, wale wana wa Misri hawakuchinja wao damu, hawakuchinja kondoo, hawakuchinja nani?
The Egyptians could not slaughter the lambs. They didn't slaughter the lambs.
Hawakuchinja nini? Lakini wana wa Israeli walichinja kondoo.
But the Israelites, they slaughtered the lambs.
Yule kondoo alinena mema kwao, lakini kwa wale maadui zao ikanena mabaya.
And the lamb spoken good to Israelites. But to their enemies, it is spoken evils.
Kama Bwana aishivyo.
As the Lord lives.
Oh yes. Leo iwe ni damu ambazo sisi wenyewe tuzilipeleka
Today, even if it is the blood we have taken it by ourselves,
au zilipelekwa na maadui zetu,
or they were being taken there by our enemies.
leo tutaachilia kwa damu yenye nguvu kuliko Oh yes.
Today, God the powerful blood
inene juu yetu kwa jina la Yesu. Amen.
in the name of Jesus.
Kuna watu wengine, kuna wengine mlichanja.
There are some people, the time of foolishness, some people you are being cut off.
Kama unanipenda
If you love me,
tunaamini, Akachanja,
It was like you sword and you cut off your blood, you cut off your body.
akachanja, huyu akalamba damu mwingine,
Somebody licked the blood of another, and another licked the blood of someone else.
huyu akalamba damu mwingine. Unajua anachokifanya nini?
Do you know what you are doing there?
Pale mmejiunganisha
There you have been connected.
damu ya kwako na huyo mtu ambaye amelamba damu yako.
Your blood and the blood of somebody was licked your blood.
Kwa lugha nyingine, nyie mmejiwekea agano la milele,
In other meaning, you have put the covenant of forever.
na wakati huo huyo mtu amekuchumbia,
And at that time, that person who has married you, after there he has left you away, and he went to another person.
baadaye akakuacha akaenda kwa mwingine. Nikwambie kitu kimoja, ataenda, nikwambie kitu kimoja, ataenda kule, lakini nafsi yake itamwambia mke wako ni yule kule, mke wako ni yule kule.
Do you know why? Can I tell you one thing? He will go there, but his soul will tell him, your wife is there, your wife is another.
Unaweza ukashangaa yupo kwenye ndoa,
You will find yourself, your husband is in a marriage, and the marriage has a lot of problems.
ndoa ikawa na shida sana, akatafuta wachawi wote, akatafuta waganga wote, kumbe shida ni ile damu.
And he finds all the witches, and he finds all the witch doctors. But the problem is the blood.
Alishakuingia kwenye agano na mwanaume,
You have entered yourself in covenant with a man.
alishaingia agano na mwanamke,
You entered yourself in a covenant with a lady.
kwa ndoa yake iko kule.
And that marriage is another side.
Mko wengi hapa,
You are here, a lot of you, you are here.
ulamba damu ya mtu,
You lick the blood of someone.
sitakuacha, I love you.
I will never leave you. I love nakupenda.
Ile ni hatari.
That is dangerous.
Ile ni nini?
That is dangerous.
Ile ni nini?
That is dangerous.
Ile ni agano baya,
It is a bad covenant.
agano baya.
Bad covenant.
Kwa sababu gani?
Because
Wengine wanalamba, wengine wanaunganisha.
some are licking the blood and the others are connecting.
Wewe umelamba
Whether you have licked or you have connected, it is one, it is the same thing.
au umeunganisha, kitu ni kimoja, sababu damu inazungumza.
Because the blood is speaking out.
Inafanyaje?
Is speaking out.
Inafanyaje?
The blood is speaking out.
Wakati nyinyi mnalamba,
When you are licking the blood, you said that I will never leave you.
nilisema ya kwamba sitakuacha, hautaniacha.
You will never leave me.
Ile damu inazungumza, inasikia
That blood is talking and it is hearing.
kwamba damu ya Asha inazungumza na Juma, inamwambia usiniache, sitakuacha.
That the blood of Asha is talking to Juma. Is telling him, do not leave me. I will not leave you.
Kwa hiyo siku zote inakuwaga hivi,
So every day it is together, it is connected.
hata kama nyinyi mmeachana
Even though you have separated from each other, still you are connected.
bado mnakuwa hivi, mnakuwa hivi.
You are connected like this.
Umeoa na mtu mwingine, umeoa na mtu mwingine,
If you have been married by another person, and you have married another one, but Asha and Juma are still connected like this.
lakini Asha na Juma bado wako hivi. Sasa hiyo Asha ameolewa na Hamisi
And at that time, Asha has been married with Hamis, and Juma has married Mariam.
na Juma ameoa Mariam, lakini bado nakuwa hivi.
But at that time, you are still connected.
Sasa madhara yanakuja kutokea
What are the effects of that?
ni haya ndani ya ndoa, ndani ya ndoa Asha kwa sababu aingia kwenye ndoa na Juma,
It's this. Inside the marriage, Asha, because he has entered in marriage with Juma,
huku kwa Juma
to Juma,
ndoa ina nini? Nani? Asha anamwambia wewe Juma sio wa Asha.
the blood is telling Juma, you are not for Asha.
Sasa kinachotokea ni nini?
What is happening
Ni magomvi yasiyoisha ndani.
is the quarrels and endless quarreling.
Ni magomvi yasiyoisha ndani.
An endless quarreling.
Mtaombewa na kuombewa.
You will be prayed for so long.
Kama atatokea ukapata ufahamu
If there is no one will get in revelation or understand which I am teaching you today, you go to break the covenant, you will suffer a lot.
wa kama unaokufundisha leo, ukaweza kuvunja ile agano, utateseka sana. Mtagombana kila siku
You will strive every day
kwa sababu moja,
because of one reason.
lile agano linazungumza,
The covenant is speaking out.
lile agano linazungumza, lile agano linazungumza.
The covenant is speaking out. The covenant is speaking out.
Kuna wengine hamjaenda kwa waganga
There are some people, you have not gone to the witch doctors.
wala hata mjaenda kwa waganga,
Even you don't understanding who are those witch doctors.
lakini baada ya kupata ile mimba,
But after being impregnated, you are saying it is bad luck.
wengine mnasemaga bahati mbaya, wengine Wakati tunakutana ilikuwa sio bahati mbaya.
But when you are meeting each other, it was not bad luck.
Alafu mnaitoa ile mimba pamoja.
And you do abortion.
Unamwambia yule kaka, nimepata mimba.
And you are telling that man, I have been impregnated.
Au mume wako anamwambia nimepata mimba.
Or you are telling your husband that I have pregnancy.
Toa hiyo mimba.
Do abortion.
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 Ile mimba itatoka.
And that pregnancy will get out.
Lakini ujue jambo hili moja,
But you're supposed to understand one thing.
ile damu itanena.
That blood will speak out.
Itadondoka kwenye ardhi,
And it will spill on the land.
lakini itaongea daima.
But it will speak eternally.
Na wengi hapa
And most of you here,
zile damu zinazungumzaga.
those blood are talking.
Nguvu ile ndani ya damu nafundisha.
The power which is inside the blood, I am teaching about that.
Inapozungumza, inapozungumza ile damu,
When I am talking, when the blood is talking,
madhara yanakuja kutokea
the effects will happen
kwa hawa watoto utakao wazaa
to those children which you will bear them
kwenye maisha yenu.
in your life.
Kuna wengine ndio hamjaenda kwa waganga kupeleka damu,
There are some people here, you have not gone to the witch doctors to give the sacrifice of blood.
lakini mmeua. Na kuua ni tatizo, kusamehewa sio tatizo,
To kill is a problem. To be forgiven is not a problem.
ila madhara yatokanayo
But the effects which will happen
na ile damu uliyoimwaga
from the blood which you have spilled down, which has not done any evil, it must speak.
isiyokuwa na hatia, lazima inene, lazima inene.
It must speak.
Yule mtu utamuua,
You will kill the person,
lakini ile damu haitakufa
but the blood will not die, because it will be spilled on the land.
kwa sababu itamwagika kwenye ardhi,
It will speak by day and night.
itazungumza usiku na mchana. Kama itatokea damu ya kunyamazisha,
If it will not happen, there is a blood for silencing it.
haiwezi kutulia.
It cannot stop.
Ndio maana nataka kunielewa.
That's why if you want to understand me, if you want to understand me simply,
Kama unataka kuelewa kwa urahisi zaidi, angalia familia ya watu ambao wameua.
what is the family of the people who have killed, if they wanted to do some superstition
Wakitaka kwenda kimila, lazima watafute ng'ombe wengi.
in their customs and the culture, they're supposed to find many cows.
Kwa nini?
Why?
Ng'ombe kwa ajili ya kwenda kunyamazisha ile damu.
It is the cow for stopping the blood from speaking out.
Niliweka hapo ushuhuda mmoja
I gave you one testimony
wa kijana mmoja ambaye alikuwa kichaa kule Arusha.
of one youth who killed a crazy person in Arusha.
Mnakumbuka ule ushuhuda kwa paka?
Do you remember the testimony I gave you?
Yule kijana ambaye alikuta amefungwa minyororo
The one who has been tied by chains to the hands and to the legs.
mikononi na kwenye miguu. Watu wanatafuta mchawi na amemloga kijana.
People are finding the wizard who has bewitched the youth.
Wameenda kwa waganga sana.
They have gone too much to the witch doctors, and also they have gone to the prayers.
Na wako kwenye maombi wameenda. Waliposikia habari zangu,
But after hearing my information,
nikawauliza.
I asked them.
Waliposikia habari wakanitafuta.
After hearing my news, they found me.
Unaweza nikufundisha kwa moja kwa kuzungumza ushuhuda huu.
I want to talk, even though I've already told you this testimony.
Angalia.
Look, they told me,
Wakaniambia, mtumishi, tunaomba muombe kijana yetu.
servant of God,
Tunaomba muombe kijana yetu.
when we are praying for my youth, my son, I asked him,
Nikamuuliza kitu kimoja. Mko tayari niwaambie chanzo cha tatizo?
are you ready so that I can tell you the source of the problem?
Ndio mtumishi.
They said, yes, man of God.
Saa hiyo watu wasalimianaji tena
And at that time, they are not greeting each other in that family because they were feeling bad, they have negative feelings about each other.
kwenye familia, walishahisiana vya kutosha. Watu kujua kwamba fulani ameloga,
They were thinking that somebody has done wrong or has bewitched their son.
fulani ameloga.
Somebody has bewitched my son.
Nikamwambia mko tayari?
But I told them one thing, are you ready?
Akasema niko tayari.
They said, we are ready.
Nikamwambia sawa, nitakuja.
I told them I will go to them.
Nikaenda nikawaita pamoja familia yote.
I went there. I called them, the whole family. The whole family.
Yule baba alikuwa na wanawake wawili,
That man had two wives.
ni mtu mzima,
He is an elder person.
ana mke mkubwa na mdogo.
He had two wives.
Nikachukua mke mkubwa na mdogo pamoja na baba
I took all to the wives and the father
pamoja na ndugu wawili ambao ni wakubwa.
and some two relatives Who were elder.
Walikuwa kuna nje, tumekusanyika pamoja, familia yote ni wengi.
We were there outside and we gathered together, the whole family. They were so many.
Nikawachukua wale wachache,
And I took few of them.
nikawaambia nataka niwaambie,
I told them, do you want me to tell you the source?
niko nao hapa ndani,
I was there with them inside.
niwaambie chanzo, mtaweza?
Can I tell you the source? Can you bear with it?
Ndio mtumishi.
They said yes.
Nikamwangalia baba,
I looked upon the father of that family.
nilimwangalia baba, baba akaanza kuogopa.
After looking the father of that family, the father was started trembling.
Nikamwangalia tena, nikamkazia macho,
I looked upon him again, and I hardened my eyes on him.
nikamuuliza,
I asked him,
wewe ulishakuwa kama vile msuluhishi
have you been a reconciler
na pia ulishakuwa kama dalali?
or like a man in between?
Akaniambia ndio.
He said yes.
Nikamwambia sawa.
I said, it's okay.
Nikamwambia, unakumbuka shamba ambalo mlichukua la mwanamke mmoja,
I told him, do you remember the farm which you took of one lady?
mlichukua na watu wengine?
You took it with other people.
Ndio.
Yes. They said yes.
Unakumbuka
Do you remember?
baada ya kuchukua lile shamba lilitokea?
After taking that farm, what happened?
Kaniambia mtumishi,
He told me, servant, man of God,
yule dada alipewa eka 4
the lady was being given 4 hectares with her grandmother.
na bibi yake. Baada ya kupewa, kuna matajiri ambao walishawishi tumnyang'anye yule dada lile eneo,
After being given, there are some rich people who they convinced me to snatch the farm from that lady. That they convinced me to snatch the plot from her.
wakaamua kumtapeli,
And they went there, they took it by force.
wakapeleka kesi mahakamani.
They took the case to the court.
Wakati kesi inaendelea,
When the court was proceeding, when the case was proceeding the court, their fellows, including himself, they went to the witch doctor so that they can kill the lady.
wale wenzake pamoja na yeye wakaenda kwa mganga ili kumuua dada. Nikamwambia, ninamwona dada akivuka lango,
And I told him, I see the lady is crossing the tarmac road.
naona gari
I see the car is hitting her,
ikimgonga akafa.
and she died.
Akasema mtumishi ni kweli
And he said, it is true, man of God.
alikufa.
She died.
Sehemu fulani ambayo ni roundabout,
The place like ran round about.
aligongwa na gari.
She was being hit by the car.
Akamwambia kitu hichi
And I told him,
uliua.
you killed
Mtumishi, sio mimi, wale watu.
Man of God, it's not me, it's those people.
Nikamwambia mlienda kwa mganga
I told him, you went to the witch doctor
ukamrushia jini la kumuua,
and you throw to him the spirit of death.
ndio mmemuua, ila damu yake.
You have killed her. And that blood, the point I'm telling you, her
Kwa hiyo namwambia damu yake, damu yake inaongea.
blood is speaking out.
Nikamwambia imeanza na huyu kijana,
I told him, it has started with your son,
bado wengine
but still others will follow.
watachanganyikiwa hivi
They will be confused like the same as this son.
kama usipotengeneza.
If you won't make it.
Nikamwambia kitu kimoja, mume wako yuko wapi?
I told him one thing. Where is the husband?
Yule mume mwanamke akaniambia yuko sehemu fulani.
Where is the husband of that lady you killed? And he told me he's somewhere.
Nikamwambia njia ya kutengeneza,
I told him, the first way to make it,
nenda kwa yule mwanaume muombe msamaha,
go to that man, to the husband of that lady, and ask forgiveness.
mwambie ukweli wote.
Telling him the truth.
Tumishi naendaje?
Man of God, how can I go?
Kaambia kama unataka mtoto wako apone
If you don't want your son to be healed,
na kama unataka familia iteketee,
and if you want your family to be distracted, you just stay.
kaa. Kuna familia zingine ziko hapa pia.
There are some families which are here.
Kuna wengine ni baba yako,
Probably maybe it is your father, probably is your mother.
yamkini ni mama yako, wamemwaga damu.
They have spilled out the blood.
Ile damu lazima iongee.
That blood must talk out.
Haiongeagi kwa wale tu,
It doesn't speak to only those people.
inaongea kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne.
It is speaking from the first generation until the fourth generation.
Labda itokee, labda itokee
Maybe if it happens,
damu itakayoweza kuongea
the blood which can speak out
mbadala ya ile damu inayoongea.
instead of the blood which is Talking.
Nafundisha nguvu iliyopo ndani ya damu.
I am teaching the power which is inside the blood.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding me?
Wangapi nimewaacha?
How many I left them away?
Kuna wengine hajielewi hapa. Inawezekana ni binti yako
It might be your daughter has done abortion, and you see it is normal thing.
ametoa mimba, unaona kawaida, na mama unajua hilo,
And the mother, you are here, you know it.
unaambia tu bora ili usome.
And you are telling your daughter it's better so that you can continue with your studies.
Ni sawa, ni kweli, atatoa mimba, atasoma,
It is okay. It is true. She will do abortion and she will continue with her studies.
lakini ile damu itaongea,
But that blood will speak out. It will speak out.
itaongea, itaongea.
It will speak out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Inawezekana hukumwaga damu moja kwa moja,
It might be you didn't spill out the blood directly, but you advised, go and kill, go and do abortion.
lakini ulishauri, nenda kamuue, nenda katoe hiyo mimba. Ile damu haineni tu kwa ajili ya yule,
That blood will not speak to the same person.
na wewe uliyetoa ushauri, na wewe ulishiriki.
And the one whom you give the advice, also you cooperated.
Mtumishi ananiambia nini?
What are you telling me, man of God?
Tunahitaji damu moja leo.
We need only one blood.
Maana yake siku ya leo Ijumaa Kuu
That's why this day of Good Friday, it came specially for bringing us the mercy, the loving kindness, and for stopping the blood which are crying.
ilikuja maalum kwa ajili ya kutuletea rehema na kuweza kunyamazisha hizi damu zinazolia. Sema damu, sema nguvu iliyopo ndani ya damu,
Say blood. Say the power which is inside the blood.
sema damu.
Say blood.
Hakuna damu iliyodondoka chini isiyokuwa na maana.
There is no any blood which is dropping down without any meaning.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hata kwa kumwonea mtu
Even if by oppressing somebody and you decide to beat him and the blood has spilled down, it will speak out.
kama kumpiga, alafu ile damu yake ikamwagika, itaongea, itaongea.
It will speak out.
Ndio maana yake usiwe mwepesi wa kunyanyua panga,
That's why do not be a simple man to take the sword.
maana neno la Mungu linasema
Because the word of God says,
atakayeuawa kwa upanga
the one who will kill by sword will be killed by sword.
atafanyaje? Atauawa kwa upanga. Unajua maana yake nini?
Do you know the meaning of that sword? Of that scripture?
Unapomuua mtu kwa upanga,
If you kill somebody by the sword,
ile damu itamwagika.
that blood will spill out down.
Baada ya kumwagika,
But after dropping down,
kumbuka ya kwamba nayo italia.
remember that that blood will cry.
Inapolia, na wewe lazima kuna mtu atanyanyua upanga
When it cries, and also there is somebody who will lift up the sword to revenge
kulipiza kisasi ya ile damu inayolia pale chini.
because of the blood which is crying there down.
Hebu angalia, anamwona Yesu. Nani huyo? Filipo. Anamwambiaje? Mwangalie nani? Mwana kondoo. Afanyaje?
Aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Hii. Angalia, huyu Filipo Mungu alikuwa ufunuo.
Philip, God gave him the revelation.
Anamwangalia Yesu.
He's looking upon Jesus,
Lakini anamwangalia Yesu kama Yesu.
but he's not looking Jesus as Jesus.
Anamwangalia kama mwana kondoo.
He's looking as a lamb.
Mwana kondoo ana gani?
Which kind of lamb?
Kuna sehemu inasema alichinjwa kama mwana kondoo.
It is written in the Bible that he was being slaughtered like a lamb.
Kwa nini achinjwe kama mwana kondoo?
Why like a lamb?
Ili aitoe damu ambayo
So that to give out the blood which will speak out.
itazungumza, itazungumza, itazungumza
Which will speak out. Which will speak out.
kwa ajili yangu, kwa ajili yako.
Because of me, because of you.
Tunapoangalia wakati wa Agano la Kale,
During the time of Old Testament, if you commit adultery,
angalia, ukizini, kuna aina ya sadaka ya kwenda kuchinja
there is a certain kind of sacrifice you're supposed to slaughter so that you can give out the blood.
ili utoe damu. Ukiua, kuna hauwezi kusema Baba naomba unisamehe.
If you kill, you cannot say just, Father, forgive me. No.
Lazima ukachinje.
You supposed to slaughter.
Kama unataka kuomba jambo fulani,
If you want to ask about something, there is a sacrifice you're supposed to slaughter.
kuna sadaka lazima uchinje. Lakini Yesu Kristo akaja kwa ajili yetu, akaona kila siku tutachinja,
But Jesus Christ came because of us. And he said that maybe every day will be slaughtered.
akaamua kuitoa damu iliyo bora
He decided to give up the better blood
kwa kukubali yeye
because of accepting himself to be the lamb because of friend, because of yourself.
kuwa mwana kondoo kwa ajili ya Franki, kwa ajili yako wewe. Oh yes. Angalia damu kazi yake ni nini sasa?
Look out the function of this blood.
Angalia tunapoenda mbele za Mungu kuomba.
When we are going before God,
Ndio maana anasema tunapoingia kwenye mbele za Mungu anza na rehema.
that's why we are saying if you want to go before God, you're supposed to start with asking forgiveness.
Tunapoanza rehema,
When we are asking for the loving kindness from God, Lord Jesus, I am asking to forgive me.
Bwana Yesu naomba unirehemu. Kitendo cha kwanza kusema Yesu naomba unirehemu,
The action you are starting to ask is the loving kindness from God.
kinachokimbia haraka machoni pa Mungu,
What is running quickly before God is the blood of Jesus.
ile damu ya Yesu. Ile damu ikishaenda pale,
After the blood of Jesus has gone before God,
basi sikio la Mungu linafunguka,
and the ear of God will be open.
kwa sababu ile damu inaitazama.
Because of the blood he is looking at.
Naomba unirehemu,
I am asking to have mercy on me.
nimezini, nimeua, nimesema uongo, nimefanya hivi na kile.
I have committed adultery. I have killed. I have said lies. I have done this and that.
Ile
That blood, that blood, God is looking upon it.
damu ye Mungu anaitazama.
When He is looking upon it, the power which is inside the blood is making the anger of God to stop and to listen to Frank.
Anapoitazama, ile nguvu inapoenda ile damu inamfanya hasira ya Mungu kutulia na kumsikiliza Franki. Haya, Franki, unasemaje sasa?
Oh, what are you saying, Frank?
Mungu anaanza kunitazama kama mtakatifu, kwa sababu ile damu inayokuwa katikati ya mimi na yeye.
God is starting to look at me like a hole because of that blood which is between me and himself.
Kwa Mungu anitazame katika dhambi zangu,
God is not looking away my sin.
kwa sababu anapotazama ile damu hapa, ile damu inaleta utakatifu kwangu, inachukua ile dhambi yangu inaingia ndani yake, alafu Mungu anitazama kama mtakatifu.
Because when he is looking upon the blood, that blood is bringing wholeness for me. It is taking away my sin. It is entering inside the blood. And God is looking me like a whole person.
Amen. Mungu anaponitazama kama mtakatifu, ninapoendelea kuomba,
He is looking me like a whole person. When I'm continuing asking, God is listening to me.
Mungu ananisikia. Ndio maana unapotaka msaada kwa waganga, lazima kuwepo na damu katikati
That's why when you need a helper from there must be a blood between it, which will speak out between you and the altar of the witch doctors.
itakayozungumza kati ya wewe na hiyo madhabahu ya waganga. Lakini kama Bwana aishivyo, hiyo madhabahu itavunjika.
But as the Lord lives, that altar break out.
Amen. Ile damu ya Yesu ikae katikati yetu, ikae katikati yetu na waganga wanaotutafuta na wachawi wanaotutafuta na madhabahu wanayotutafuta, ili ile madhabahu inapotazama juu yetu ikutane na damu ya Yesu.
So that is the blood of Jesus can stay in the middle of us, can stay in the middle of us. The witch doctors, the wizard, when the blood is looking upon us, we can find the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanaweza kunielewa hii ninachokifundisha?
How many people have started understanding me?
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kesho nataka nikufundishe kwa nini mizimu, kwa nini mizimu wanategemea damu na wanakuwa na nguvu
Hallelujah. Tomorrow I need to teach you why the ancestors, why the spirit of ancestors are depending on the blood and they have the power